Wakulima wa wilaya ya Songwe mkoani Songwe wameshukuru kwa kupatiwa pembejeo za mbegu bora ya ufuta zenye thamani ya shilingi milioni 26 ambazo zimetolewa kupitia vikundi vya Amcos, lengo likiwa ni kuzalisha kwa tija zao hilo ambalo lilianza kusuasua. Mbegu hizo za ufuta zimetolewa na mwekezaji wa kampuni ya Shanta Gold Mine iliyopo wilayani Songwe, kama anavyotueleza Rose Magwe.
Zao la ufuta limekuwa la mafanikio wilayani humo ambapo kwa mwaka jana walizalisha zaidi ya tani 18. Msimu huu wa kilimo malengo yao makubwa ni kupata tani zaidi ya hizo, huku wakulima wakitakiwa kufuata kanuni bora za kilimo. Ukiachilia mbali Shanta kutoa mbegu bora, Azam News ilitaka kufahamu upatikanaji wa soko la zao hilo ukoje.
Ufuta baada ya kuwa umezalisha, lengo ni zuri. Tatizo kubwa la kwetu wakulima wengi wa nchi hii, masoko huwa hayapatikani kwa haraka, ni magumu, ni ya kutafuta huko mitaani huko. Nakumbuka mwaka jana wakati mbegu hizi zimegawiwa na zikapewa vikundi mbalimbali, nilikwenda pale Maleza wakati wananunua huu ufuta kwa shilingi 2400, kule Mbalizi walanguzi walikuwa wanakuja wanachukua hapa kwa 1500.
Ni kawaida ya wawekezaji wengi nchini kuwanufaisha wakazi wa eneo husika ulipo mradi kwa kutoa ajira, lakini kwa Shanta Gold Mine imekuwa tofauti. Nini hasa kimewasukuma kujikita katika suala la pembejeo hizi kwa wakulima?
Nafasi za kazi tulizonazo za moja kwa moja ni chache sana kutokana na size ya mgodi wenyewe sio kubwa, lakini shughuli ambazo zinaendana na kusapoti mgodi ni nyingi. Kwa hiyo kama watu watajikita kwenye hizo shughuli za kiuchumi, basi tunaamini hii jamii itaendelea na kuweza kuenda hatua nyingine ya maendeleo.
Kwa zoezi hili kweli tunawashukuru sana Shanta ambao na madini sio kwamba wote tunanufaika. Kwa maanake hiki ambacho wamekifanya kwa ajili ya wakulima kinatusaidia sana sisi pia.
Mbali ya wakulima hao kupewa mbegu bora, pia Shanta imewatafutia wataalamu wa kuwafundisha kanuni mbalimbali za kilimo cha kisasa. Rose Magwe, Azam.